Tuipange tu. Ngile pange tu mwanangu.
We Bachu,
Niambie Suzi.
vipi ameeleweka?
Hapana. Ila wacha niende naye hivi hivi mdogo mdogo. Mimi nina imani atanielewa tu. Si unajua nyendo zangu?
Nyendo zako vipi bwana? We kila siku unaongea hivyo hivyo. Mi huyu mdogo wangu namjua kuliko anavyojijua mwenyewe. We ungeniachia mimi hili swala, kila kitu kingeenda vizuri.
Ehe. Sasa hapo ndo huwa nakupendea Suzi. Yaani hunaga baya. Unajua nimejaribu kuforce appointment naye, lakini na yeye anataka aje na huyo bwana yake. Sasa we jaribu kufanya mazingira ili niweze kuonana naye. Alafu mimi nakuahidi we mwenyewe utafurahi.
Hey, hapo kwenye kuniahidi kuwa nitafurahi ndo napopapendea. Basi sawa, usijali, nitakupa mrejesho.
Basi poa, fanya hivyo.
Haya, sawa.
Day 7, Lord Kanani.
Azibo, vipi baba?
Baba, seba yangu ipo. Seba yangu ameharibu kila kitu baba. Sidhani kama naweza kuipata. Sidhani kama naweza nikaipata kiurahisi, maana wameharibu, wamevunja, yani wamevunja vunja, sijui hata sijui wamefanyaje. Sina pa kuanzia. Nimejitahidi miaka yote hii naitunza. Nilikuwa kwenye process ya kuitengeneza hapo, kuiupdate. Bado na penyewe wamevunja. Yaani sijui baba, akili yangu haiko sawa mpaka sasa hivi.
Ni wale wale vijana ambao uliniambia kwamba siku zote wamekuwa wakikuwinda.
Ndio hao hao baba. Hakuna wengine baba, ndio hao hao.
Pole sana kijana wangu, maisha ndivyo yalivyo. Unapoharibikiwa na kimoja, basi hiyo ni fursa kwako kutengeneza kingine. Safari moja inapoisha, ndiyo mwanzo wa safari nyingine. Jambo moja linapofika ukomo, ndiyo mwanzo wa kuanza kwa jambo lingine. Huu sasa ndio wakati sahihi wa wewe kuweza kutoka humu ndani, kunyanyuka na kuamua kusonga mbele kwenda kutafuta shughuli nyingine ya kufanya. Naamini milango yako iko wazi ya riziki. Mwenyezi Mungu atakufungulia na kila kitu kitakwenda sawa kabisa. Mambo yatakwenda vizuri kama wewe mwenyewe unavyotazamia yaende. Usighafilike kijana wangu, kaza moyo, utoke na uende ukatafute kazi nyingine ya kufanya. Mimi naamini kama umeweza kusimamia hivi vitu humu ndani, ukawekeza muda wako, basi ndivyo utakavyoweza kusimamia kazi nyingine na kuwekeza muda wako na kuhakikisha kila kazi uifanyayo inakwenda sawa sawia na Mungu atatenda maajabu yake. Kaza moyo. Tuko pamoja.
Akena mdogo wangu.
Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani kinakufanya unampenda sana Azibu?
Kwa nini dada unaniuliza hivyo?
Napenda kujua tu.
Mi sioni kama ninayo sababu ya kumpenda sana Azibo. Ni vile tu najikuta na hisia hizo juu yake.
Ukimwangalia, unaona kuna kitu gani kinakuvutia sana kwake au kinakufurahisha sana?
Akili, imani na misimamo yake.
Kivipi?
Mbali na masimango, kuchekwa na kudharauliwa katika jamii, lakini Azibo hajawahi kubadili misimamo yake juu ya kile anachokiamini katika maisha. Siku zote amekuwa imara kusimamia kile anachokifanya, huku akiamini kuwa ipo siku kitakuja kumbadilishia maisha yake.
Kwa mfano,
Mfano ni ile imani aliyokuwa nayo juu ya taaluma aliyoisomea, mbali na changamoto na msukumo hasi kutoka kwa babake, lakini bado anaamini kuwa ipo siku taaluma hiyo hiyo itakuja kubadili maisha yake.
ni hayo tu.
Azibo sio mtu wa kukikatia tamaa kile kitu anachokipenda.
Kwa hiyo wewe umeona hayo tu, lakini hiyo tabia yake ya ubishi ya kung'ang'ania mambo ambayo hayawezekani, wewe hujaona hicho kitu?
Lakini dada, kama umeniita hapa ili unichambe, mi sipo tayari kuendelea na haya mazungumzo.
Huo ulikuwa muhtasari tu. Hebu kaa kwanza nikwambie nilichokuitia. Umezungumza nini na Bachu?
Tuliongelea kuhusu kazi. Nilienda kuzunguka kumtafutia kazi Azibo, kwa bahati nikafika sehemu nikamkuta. Mi sikujua kama ni sehemu yake ya kazi.
Ehe. Kwa hiyo na kumtafutia kazi imekuwa jukumu lako.
Hapana dada, ilikuwa twende wote, lakini kwa bahati mbaya ilitokea dharura ikabidi niende mwenyewe.
Makubwa. We mtoto kiboko. Marehemu mama. Hebu huko uliko, hebu lala upumzike salama, msikie upumbavu anaozungumza mwanao.
Mi naenda ndani.
We tulia hapo. Ulivyozungumza na Bachu alikwambia nini?
Ndo nikamwombea kazi Azibo. Baada ya hapo akaniomba namba zangu, akaniambia atanijuza itakavyokuwa.
Na una mpango gani? Na mmepanga hiyo appointment?
Hapana, mi sitaki kukutana naye.
He, kwa nini hutaki tena?
Sasa mtu mwenyewe ananiambia niende kwanza nikakutane naye alafu kazi ndo ipatikane.
Sikiliza, usiwe mjinga wewe. Unampenda huyo Azibo wako umpendi?
Nampenda. Ndo maana napata ukakasi kwenda kuonana naye huyo mtu. Alafu isitoshe mtu mwenyewe ni wa kiume. Najihisi mimi kama msaliti.
Sikia mdogo wangu. Wewe nenda kaonane naye. Kwani kakwambia mkutane wapi?
Hapana dada, hajaniambia.
Sawa, mpigie simu akwambie mkutane wapi. Na kama ni eneo la wazi, wala usiwe na wasiwasi. Hakuna shida. Kikubwa kamsikilize tu. Usijali mdogo wangu. Najua unampenda sana Azibo na unatamani siku moja aje kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo usijali, kazi ndio hiyo ishapatikana. Cha msingi, wewe nenda kaongee na huyo bosi wako. Na imani maisha ya Azibo yanaenda kubadilika sasa. We Bachu,
Naam, niambie Suzi.
swala lako lishaisha huko. Muda wowote anakucheki hapo. Kwa hiyo wewe mpange, umwambie mnaonana wapi. Haya, niambie, unaniahidi nini?
Yaani hapo utasema wewe mwenyewe tu unataka nini chenye thamani isiyozidi shilingi 500,000 au 500,000 yenyewe pia sio mbaya.
500,000? Basi sawa, hamna shida. Naitaka hiyo pesa. So niletee mapicha picha.
Basi sawa, sio mbaya, ni wewe tu.
Alafu kama kweli utanifanikishia kuwa na huyo mtoto mzuri, mimi nakuahidi sinaga jambo dogo, utaenjoy na utafurahia sana. Amini nakwambia.
Haya poa, baadaye.
Haya sawa. Imeisha hiyo.
9797 Lord Kanani.
Halo?
Halo mzee Dibozi.
Naam.
Za muda huu mzee wangu.
Njema?
Huku bwana mzee wangu kuna jambo nalifuatilia. Likishakaa sawa, nitakujulisha. Nitakuelekeza kitu cha kufanya ili kuwatenganisha Azibo na Akena.
We. Jambo gani hilo?
Tulia mzee wangu, nitakujulisha kila kitu. Jambo la msingi ni kuhakikisha Azibo atoki mbele ya macho yako. Kaa naye karibu tu, mimi nitakuelekeza nini cha kufanya.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Haya sawa, hakuna shida mzee wangu.
Sawa.
Poa.
Halo Akena.
Naomba tukutane, nipe location. Alafu naomba iwe sehemu ya wazi.
Okay, sawa. Mimi naomba tukutane pale pale kwa King Bal Lounge.
Ndo wapi? Au ni ile baya pale njiani kama unaelekea mtoni?
Yeah, pale pale nilipokuona kwa mara ya kwanza. Na labda uniambie ni muda gani utakuwa rafiki kwako?
Saa 11 kamili nahisi utakuwa muda mzuri kwangu.
Basi naomba ufanye hivyo. Mimi nitawahi kwa ajili yako.